Hatimaye naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson Mwansasu amevunja ukimya wa muda mrefu kwa wananchi na kuweka bayana nia yake ya kugombea ubunge katika moja ya jimbo mkoani Mbeya. Akizungumza na waandishi wa habari nyumbani kwake Uzunguni jijini Mbeya, Dr. Tulia Ackson Mwansasu alikuwa na haya ya kusema.
Lingine nililoulizwa ni kwamba kwa juhudi zinazoendelea ni vizuri pengine nikauma watu sikio kwamba nitagombea wapi, lakini kwa kuwa nyie ni watu wa nyumbani mtakuwa kati ya watu wa kwanza kabisa kujua nitagombea wapi. Ila ambalo nina uhakika ni kwamba nitagombea. Kwa hiyo inapunguza maswali ya zamani. Maana zamani ilikuwa sina hakika, je, nitagombea ama sitagombea? Sasa kugombea nitagombea, ila wapi? Bado kidogo, kwa sababu nafasi inayoweza kugombewa ni ya ubunge, na ubunge ni uwakilishi wa wananchi. Sasa kwa kuwa ni uwakilishi wa wananchi, lazima uangalie katika hiyo sehemu wanahitaji mwakilishi mwingine au hapana, ama wako sawa na huyo aliyepo. Kwa hiyo lazima upime, kwa sababu ni nafasi ambayo wananchi ndio wanakutuma kwenda kuwawakilisha. Kwa hiyo sio swala jepesi tu la kusema wewe unajichagulia nitaenda wapi. Ni swala pia la kuangalia wapi watu wanahitaji mwakilishi, na sio tu wanahitaji mwakilishi, lakini wanahitaji wewe ndio ukawawakilishe. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo litachukua muda kidogo kujua kwamba ni wapi nitakwenda. Lakini pia mimi kwa kuwa ni mbunge wa Chama cha Mapinduzi, chama chetu kina utaratibu wake wa namna ya kuwapata wagombea. Kwa hiyo hilo nalo ni jambo ambalo ni la msingi sana kulizingatia, na kwa hivyo lazima utaratibu huo ufuatwe.
Kutoka Mbeya, Rashid Mkwinda, MbeyaYetuOnlineTV. Tamasha, tamasha, tamasha. Paradise Choir Rwanda Moravian Mbeya wakishirikiana na mdau wa maendeleo mtoto wa mama ntilie na mmiliki wa shule za Patrick Mission Ndele Mwaselela wanakukaribisha kwenye tamasha litakalofanyika katika ukumbi wa Tugimbe uliopo Mafiati Mbeya tarehe 22 mwezi wa 7 2018 kuanzia saa 7 mchana. Mchango wa mlangoni ni shilingi 1000. Kwaya mbalimbali zitakuwepo ni pamoja na uinjilisti KKT Forest, Mlima Reli, Mbalizi, Vijana Kati, Vijana A Uyole, Adhama Kwaya Itili, Okulu Kwaya Nzovwe, Vijana Kati na Vijana A Bala na nyingine nyingi. Fika bila kukosa kwa ajili ya kumtukuza Mungu.